Vilio, majonzi na simanzi vimetawala katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ndege yenye namba B 737-400 iliyobeba miili ya wanajeshi wa Tanzania waliopoteza maisha nchini Sudani ilipokuwa ikikanyaga katika ardhi ya Tanzania tayari kwa kupokelewa na ndugu jamaa na marafiki. Makamu wa Rais Dr. Gharib Bilali na viongozi wengine ni miongoni mwa watu waliokuwepo uwanjani hapo kupokea miili hiyo, ambapo vilio vilitawala zaidi pindi lango kuu la ndege hiyo lilipofunguliwa na miili hiyo kuanza kushushwa, ambapo ndugu walishindwa kuzungumza na kubaki kulia.
Mme wangu, mme wangu
Mume wako anaitwa nani?
Mohamed Chikilizi, Mohamed Chikilizi,
Mama na mwanaye.
Mohamed Chikilizi.
Osmani Shaibu,
Ambaye ni nani kwako?
Jirani yangu. Jirani yangu anakaa Kigamboni.
Na marehemu amemwacha, labda ameachana na nani?
Ameacha mke na watoto wanne.
Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi wa habari wa jeshi Meja Joseph Masanja amesema miili hiyo itaagwa kwa heshima zote siku ya Jumatatu, huku baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi jeshini wakizungumzia tukio hilo.
Kitakachofuata hapa inapelekwa Lugalo, hospitali kuu ya jeshi. Miili hii itahifadhiwa pale itakapofika Jumatatu tarehe 22 saa 2:30, shughuli na utaratibu mzima wa kuaga miili hii kwa heshima zote kijeshi itafanyika. Kuaga miili hii utafanyika katika viwanja vya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na ndugu jamaa, waandishi wa habari, mnakaribishwa tushiriki sote kuja kuaga miili hii ya mashujaa wetu waliokuwa wanalinda amani kule Darfur. Na baada ya hapo miili hii itasafirishwa majumbani mwao kwa mazishi.
Kweli kwa niaba ya wenzangu tumeguswa sana na msiba huu. Tumeingia katika operations nyingi za kijeshi, lakini hii imetuumiza sana sana sana. Ndio maana tuko hapa wengine toka asubuhi, hata chakula leo hatujala kwa ajili ya kuwasubiri tu wenzetu hawa.
Naye katibu wa itikadi, siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Nape Nnauye amesema kama chama kifo hicho kimewasikitisha, lakini askari waliopoteza maisha watabaki kuwa mashujaa wa taifa.
Hawa ni mashujaa ambao wamejitolea nafsi zao, walikwenda kuwasaidia Waafrika wenzetu. Unajua CCM tunaamini kwamba Afrika ni moja, kwa hiyo wamepoteza maisha wakati wanawatetea ndugu zao. Kwa hiyo kwetu sisi ni mashujaa na ndio maana tumekuja kuwapokea. Wametoa maisha yao kwa ajili ya amani ya ndugu zao katika bara la Afrika.
Ni sehemu ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika uwanjani hapa kuja kuwapokea ndugu zao wapendwa ambao wamepoteza maisha huko Darfur. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.